Wakiambiwa kwamba wao watarudishwa duniani, watasema mata huu, ni lini siku hiyo ya kurudishwa duniani? Mtume ambiwa qul asa an yakuna qariba, waambie ni karibu. Kinachowafanya wao wasikubali kwamba sisi tutarudishwa duniani ni kwa kuwa wao wanaona tukiwa mchanga tushapotea ndani ya ardhi. Allah yuko na elimu gani ya kuweza kututoa ndani ya ardhi, kutujua? Kuna wale wamechomwa, kuna binadamu wanakula binadamu wenzao, kuna wale wameliwa na wanyama, kuna wale wamepotea baharini, wameenda kila mahali. Allah atatufufua vipi? Wadharaba lana mathala wanasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, ni nani atakayehuisha mifupa ambayo kwamba ishalika na mchanga? Subhana malikil quddus. Ainama takunu yati bikum Allahu jamia, popote mutakapokuwa Allah atawaleteni. Sikiani hadithi hii, rawa al-Bukhari fi sahihi, Bukhari amepokea hadithi hii, anasema an Abi Sa'id an nabii sallallahu alaihi wasallam. Abi Sa'id anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja mtu mmoja aliyokuwa kabla zama za nyuma, anasema ilikuwa mtu huyo hakuna maasi isipokuwa amefanya, hakuna jambo lolote la kheri isipokuwa ameliwacha hajalifanya. Yeye amekimbilia kurundika madhambi. Baada kuwa amekaribia kufa, akawauliza watoto wake, mimi nilikuwa baba namna gani kwenu nyinyi? Watoto wakasema ulikuwa ni baba mzuri sana. Akamwambia, nawaombeni nikifa munichome hadi niwe majivu, kisha yale majivu muyahifadhi. Wakati kutakuwa na upepo mwingi baharini, pelekeni baharini muyapeperushe yale majivu. Watoto wakafanya hivyo. Baba baada ya kufa alichomwa vizuri, majivu yakaekwa, kisha upepo mwingi ulipokuwa wakatupa upepo baharini. Mtume asema Allah akasema kun faidha birajulin qaimin amama, akasema kuwa moja kwa moja yule mtu akawa amesimama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume anaeleza hadithi hii, Allah anamuuliza mja wake, ewe mja wangu, ma hamalaka ala hadha, kwa nini wewe umefanya hivi? Sikiani Waislamu, huyu amekuwa majivu, amepeperushwa kwa anga ya upepo mwingi baharini. Allah amesema tu kun, wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar, amri yetu ni wahida, kalima moja tu kusema kun na kila kitu kinakuwa. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Je, mtu huyu alipoulizwa na Allah, mbona umefanya hivi, amejibu nini? Ndugu Muislamu, kitu ambacho kwamba amejibu mtu kama huyu, amesema ewe Mola wangu, najua nimekuasi kwa kila njia na niliogopa nikirudi kwako utaniadhibu adhabu kali sana kwa maasi yangu, na huo ni uadilifu wako kwangu. Nikadhania kwa uchache wa uelewa wangu kwamba hii ndo njia pekee ya mimi kukukimbia wewe ili usiweze kamwe kuniadhibu na kunipata mimi. Kwa ujinga wake akawaamrisha watoto wamchome awe majivu apeperushwe ili Allah asimpate, lakini Allah akampata, na Allah akasema kun fayakun, na yeye ni muweza wa kila kitu. Na hapo kwa sababu yeye alikuwa ni mjinga, Allah akamwambia nenda, nimeshakusamehe kwa rehema yangu. Ndugu Muislamu, hii ni dalili tosha ya kuonesha sote tutafufuliwa na sote tutarudi kwa Allah. Kweli wengi wanajiuliza vipi tutafufuliwa, namna gani tutafufuliwa? Kinachowapelekea wao wasiamini ya kuwa watafufuliwa ni kwa kuwa wanadhania uwezo wao ni sawasawa na uwezo wa Mola wao. Wasichokiweza wao ndo Allah pia hakiwezi, na hivyo sivyo. Na wanadhania ya kuwa maadamu hatujaona mtu amefufuliwa basi hakuna atakayefufuliwa. Eleweni, katika Suratul Baqara peke yake, sura moja tu imetaja visa visita vya watu waliofariki duniani na wakafufuliwa. Lakini kwa sababu ya wakati sitoi visa hivyo, ila nitawaelezeni kwa uhalisia wa maisha yetu ni namna gani tutafufuliwa. Maisha tunaoishi yanatujulisha sisi tutafufuliwa namna gani.
Allah anapiga mfano na anatueleza katika Qur'an, wallahu alladhi yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaba fasuqnahu ila baladin mayitin faahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha kadhalika an-nushur. Sikieni aya inaweka wazi namna tutakaofufuliwa. Anasema Allah ni yule ambaye kwamba yursilu riyaha, anatuma upepo, fatuthiru sahaba, upepo ule unakusanya mawingu, kisha yale mawingu fasuqnahu ila baladin mayit, tunayasukuma na kuyaendesha hadi yafikie ardhi ambayo kwamba imekufa imekauka. Kisha hapo ndipo ardhi ile tunaiteremshia maji, inapata uhai, inatoa mimea. Mwisho Allah asema kadhalika nushur, hivyo ndivyo mtakavyofufuliwa. Sikieni hadithi inatuweka wazi zaidi, hivyo ndivyo tutakavyofufuliwa. Kivipi? Sisi mmea twachukua mbegu, twafukua shimo, kisha twatia mbegu ndani. Na binadamu yafukiwa vipi? Yozikwa vipi? Si ni shimo la fukuliwa, kisha yozikwa ndani, yomwagiliwa mchanga. Ndio hivyo hivyo mmea, twachimba shimo, twatia mmea, twamwaga mchanga, kisha Allah aleta mvua, mmea watoka, watoa mazao. Na hivyo hivyo sisi twaingizwa ndani, twafunikwa na mchanga, Allah ataleta mvua, kisha sisi tutatoka. Sikieni hadithi Mtume anasemaje katika Sahih Bukhari an Abi Huraira, Mtume anasema ma baina an-nafkhatain, baina ya mpulizo mara mbili, kwa sababu kuna mpulizo wa kwanza watu wote watafariki, kila kitu kitaanguka chini, na kuna mpulizo wa pili watu watafufuka. Sasa baina ya kupuliza mara kwanza na mara ya pili, katikati yake kuna 40. Abi Huraira asema 40, aulizwa 40 yauman, asema abait, 40 shahran abait, 40 sana abait, siku 40 hakujibu kwa sababu hajui. Miezi 40 hakujibu, hajui. Miaka 40 hakujibu, hajui. Pamoja na kuwa Ibn al-Jawzi ametaja ni miaka 40 katika Bustanul Wa'idhin fi Riyadh as-Sami'in, anasema hiyo miaka 40, thumma yanzilu Allahu minas samai maa, Allah anateremsha kutoka mbinguni maji. Ibn al-Jawzi yasema maji haya si ya kawaida, ni maji yatoka mbinguni, lakini ni sawasawa na spams itakaonyesha kwa muda wa miaka 40, kama badana awwal khalqin nu'id, miaka 40. Kisha baadaye Allah asema huyu mtume asema huyu binadamu amemalizika kila kitu, lakini imebakia kitu inaitwa ujbu dhanab. Hii iko chini ya backbone hapa. Mtume asema hiyo haiozi, hiyo haiozi kamwe. Imebakia hiyo ni kama memory iliyokubeba wewe. Miaka 40 kinyesha mvua, Mtume asema fayambutuna kama yambutu albaqlu, watu watamea na watarudi mili yao kama mimea inavyomea. Kisha baadaye katika hiyo ajbu dhanab ndo mtu atarudishwa maumbile yake vile alivyokuwa duniani. Subhana Malik al-Quddus. Ndo Allah akasema wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'a fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat inna alladhi ahyaha la muhyi al-mauta. Kwa hivyo ndugu Waislamu, sote tutafufuliwa na namna mimea inavyotoa mazao baada ya kuingizwa katika ardhi, ndivyo sisi tutakavyotoka katika ardhi, na hilo kwa Allah lepesi. Hapa nitakoma khutba yangu ni sheibaini juu yenu waumini. Tunachotakiwa ni tufuateni na tuyatilie maanani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.